Natumai ujambo na karibu RW7, channel inayokuletea taarifa zote za kisiasa, uchumi, michezo, burudani na kijamii. Lionel Messi anayewezekana kuwa mchezaji bora wa soka wa muda wote anatupa karata yake kwenye ufalme wa Kusini. Nyota huyo wa zamani wa Barcelona na Paris Saint-Germain alitangaza Jumatano kwamba anaelekea MLS au Major League Soccer ya huko Marekani akiwa na Inter Miami CF kama mchezaji huru wa msimu wa joto. Matarajio ya mchezaji huyo aliyeongoza Argentina kutwaa kombe la dunia chini ya miezi 6 iliyopita akicheza soka na klabu ya nchini Marekani yameibua mshtuko mkubwa katika mchezo huo. Nini kimempelekea Messi, mshindi mara 7 wa Ballon d'Or, kufanya hivyo? Je, usajili wa nyota huyo una athari gani MLS na soka nchini Marekani? Je, kukatishwa tamaa kwa Messi kurejea Barcelona kuna athiri vipi klabu hiyo ambayo ilishinda mataji 35 makubwa na ambayo alishinda akiwa mfungaji bora wa rekodi yake, na mashabiki wa forward huyo wanamchukulia kama mbuzi au goat watamfuata katika safari yake? Lionel Messi ni mchezaji wa soka la kulipwa wa Argentina anayeangaliwa kama moja ya wanasoka bora wa wakati wote. Alizaliwa mnamo Juni 24, 1987 huko Rosario, Argentina. Messi kimsingi anacheza kama mshambuliaji na anajulikana kwa ustadi wake wa kipekee wa kupiga chenga, kudhibiti mpira wa karibu, wepesi na uzoefu wa kufunga mabao. Maisha ya kitaalamu ya Messi yalianza katika klabu ya FC Barcelona ambapo alijiunga na akademi ya vijana ya La Masia akiwa na umri wa miaka 13. Alipanda daraja haraka na kucheza kwa mara ya kwanza katika kikosi cha kwanza mwaka 2004. Messi alitumia muda mwingi wa uchezaji wake Barcelona kuwa mfungaji bora wa muda wote na kuongoza klabu hiyo kutwaa mataji mengi ya ndani na kimataifa, yakiwemo mataji 10 ya La Liga, mataji 4 ya UEFA Champions League. Mnamo Agosti mwaka 2021, kutokana na masuala ya kifedha na mikataba, Messi aliondoka Barcelona na kujiunga na Paris Saint-Germain kwa mkataba wa miaka 2 na chaguo la mwaka wa 3, na sasa ametimkia Marekani.